Basi mpenzi uwe wangu, nikakutambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu.
Tambulishe kwa ndugu zangu, shida zote ulizo nazo ni za kwangu. Njoo, njoo, oh,
Njoo, njoo, njoo kati usikie show, usikie flavor za kibabe kati hapo.
Mtoto wanang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika, sema kila boy, Kenya boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ama wa pori, sema pori, pori.
Hatari!
Wale ambao
Joslin.
Noma sana.
wanazikubali zile TBT kama mimi, nadhani itakuwa ameelewa.
Yeah.
Na sehemu ambayo ya kukutana leo ni moja tu, na kiingilio ni shilingi 10,000,
Yeah.
VIP.
lakini hiyo kwa upande wa VIP ni 20,000.
Yeah.
Kwa wale ambao wamezoea ile ni 10,000, itakuwa tumeeleweka.
Hivyo tu.
5K eneo, au sio?
5K.
Watu ambao wanaimba live band ni kwamba kuna vitu wanavitumia lakini ni asilia na wanavitumia kwa ajili ya kulainisha koo.
Bwana, noma sana.
Hii ni kweli?
Yeah.
Niliwahi kushuhudia mwanadada mmoja anatokea Uganda, alikuwa anatumia ndimu na maji.
Kuna wengine wanatumia mayai, asali, labda mwingine tango, maji ya moto.
Na nyinyi pia huwa mnatumia hiyo? Na hii unatumia pale unavyotaka kuimba au kuna muda special ambao unatumia kama kula?
Asali. Mara nyingi ni pindi unapokuwa umetoka kufanya mazoezi, then ndo unakuwa unatumia vile vitu kwa sababu unakuwa koo limetoka kupayuka zaidi. Alafu ndo unatumia hivyo vitu kusudi kupunguza
Sawa. Bwana, tukutane huko 5K
na kurekebisha pia.
5K, au sio?
baadaye kwa ajili ya kushuhudia sauti nzuri ambazo umezisikia pia.
Asante. Asanteni. Natangaza vizuri sana. Babu kubwa sana brother. Asante sana yo DJ. Babu kubwa. Matata. Kama jina langu Amani. Pia unatabasamu zuri. Sio kutangaza.